Maneno ya Debora, afisa ustawi wa jamii, yalinikata maini. Nikawa nimezedoka kama tahira. Nilimkata jicho Nasra na hawara yake, nikaona wakiwa kwenye uso wa tabasamu pana. Debora alitulia kidogo kuzungumza, naye ni kama alikuwa akisaili muonekano wa nyuso zetu. Akaendelea kuongea. Sheria ya Tanzania inampa mtoto haki ya kuishi tena kwa hadhi, heshima na uhuru, sambamba na kupatiwa elimu na malezi bora. Hivyo basi, nahitimisha kwa kusema mtoto wenu kwa kuzingatia umri wake atakuwa chini ya malezi ya mama yake kuanzia sasa hadi hapo atakapofikisha umri wa miaka 7. Ndipo baba yake atakapokuwa na haki kisheria kuishi naye. Alimaliza kueleza. Nilihisi uchungu mkali sana, hasira kali ikanipanda kichwani, nikatamani ningekuwa na bastola ningewamalizia mbali watu wale. Baada ya sakata hilo kuamuliwa katika mtindo ule, mchakato uliokuwa umebakia ni mimi kupewa barua ambayo ilinitaka kumkabidhi mtoto Nasra ndani ya siku 7. Nikajikuta namchukia sana Debora. Kitendo cha kutoa haki kwa Nasra, mwanamke aliyeisaliti ndoa yake bila haya wala staha, kisha akapewa haki ile, ilikuwa ni uonevu mkubwa sana niliotendewa. Nilisimama na kuondoka, jasho lililoanisha maungo yangu. Wakati nakatiza kwenye maegesho ya magari kulifuata gari langu, nikasikia sauti nyuma yangu ikiniita, Faraji. Nilipogeuka nyuma, alikuwa ni Debora, ofisa ustawi wa jamii, rafiki yangu wa zamani, hakimu aliyehukumu akimwacha mtesi wangu kwenye tabasamu pana la ushindi. Na kuomba tukutane Lamada Garden, nikuelekeze jambo unalotakiwa kufanya katika sakata hili. Aliniambia haraka haraka, ni kama hakutaka kuonekana akiwa na mimi eneo lile. Unieleze jambo gani? Nawe umeshakuwa mshenzi tu. Nilimjibu kwa ukali. Kama unataka kuishi na mwanao nisikilize ninachokueleza. Huna lolote mnafiki wewe. Tafadhali Faraji, hebu toka bwana. Nilibweka kwa sauti ya ukali. Sikumwelewa kabisa Debora, niliona ni kama mtu aliyekuwa akinisanifu baada ya hukumu ile. Niliingia kwenye gari langu na kuondoka. Nikamwacha amebung'aa, haamini kama ningeweza kumtosa. Nikiwa kwenye foleni ya mataa pale Magomeni kanisani, mara simu yangu ikaita. Kucheki kwenye kioo namba ngeni. Nikapokea. Debora hapa. Sauti ya Debora ilisikika punde baada ya kupokea. Hivyo mwanamke, unataka nini? Umekwishaamua ninyang'anywe mtoto. Hizi simu za nini sasa? Sio mimi niliamua unyang'anywe mtoto, bali ni sheria. Sasa unachokitaka kwangu ni kipi? Niliongea kwa ukali. Nataka nikupe mbinu ya kubaki na mwanao. Kwa nini wewe hukuwa wa kwanza kuzitumia hizo mbinu ukaniacha na mwanangu? Ndio maana nataka tuzungumze. Kabla sijatia neno, taa ya kijani ikawaka kuruhusu magari ya upande wangu. Sikuona haja ya kukinzana na Debora, niliona heri nikamsikiliza anachotaka kuniambia, nikamwambia aje La Chaz Pub majira ya jioni. Masaa machache baadaye, Debora alifika La Chaz tukiwa kwenye meza moja katika kona ya baa ile. Alianza kuzungumza. Kwanza nikutake radhi kwa maamuzi yote niliyoyafanya, ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuumiza sana. Namna kesi hii ilivyo, popote pale sheria haikupi haki ya moja kwa moja, lakini lipo jambo moja tu ninaloweza kukupa haki ama matamanio yako ulionayo. Jambo lipi? Nikauliza kwa kiherehere. Pesa, aliniambia. Nilishusha pumzi kwa nguvu, nafsi yangu ikakiri pesa ndio mwarobaini wa kiu yangu. Kama ni hivyo, hakuna tatizo, niambie tu ni kiasi gani unahitaji. Nilimuuliza. Hujanielewa bado, alisema. Akanyanyua glasi ya bia na kupiga funda moja, kisha akaendelea. Kesi hii ili imalizike salama bila lapsha, sharti iende mahakamani. Huko ndiko pesa itakapotumika na si kwangu. Kwa nini? Kivipi? Kwa sababu huo ndio muhimili wa mwisho unaotoa tafsiri ya sheria. Sawa, lakini wewe ulishindwa nini kunisaidia? Nikamuuliza. Pamoja na sheria zilizopo, lakini maamuzi haya hayakuwa ya kwangu peke yangu. Ni maofisa wote tuliona hukumu hii ndio inayotakiwa, alisema. Kwa hiyo maofisa wa ustawi wote mlikubaliana mimi nisibaki na mwanangu? Ni kwa mujibu wa sheria pia. Hata hivyo naweza kukujibu ndivyo hivyo. Sasa kwa nini unawageuka wenzio? Ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu Faraji, lakini pia wewe ni bosi wangu wa zamani. Nisingependa urafiki wetu ukaingia doa, aliniambia kwa sauti ya kubembeleza. Siku hiyo niliongea mengi sana na Debora. Chuki yote iliyokuwa imejazana kifuani mwangu dhidi yake iliyeyuka kama bonge la barafu juani. Sikuona sababu ya kumchukia mrembo yule.
Siku iliyofuatia mchakato wa kufungua kesi mahakamani niliuanza nikisaidiwa na wakili wangu. Nikaucheza mchezo mchafu katika maeneo yote muhimu. Pesa ikatumika kuwanunua maofisa wa mahakama akiwemo hakimu. Ndani ya wiki mbili tu baadaye mahakama ikatoa hukumu. Mimi ndiye nikatakiwa kubaki na mtoto wa kumpa malezi yote muhimu. Ilikuwa ni furaha kubwa. Siku hiyo nilikwenda baa nikiwa pamoja na Debora, tukanywa pombe usiku mkubwa. Hapa nataka nieleze kitu kimoja, ndugu msomaji. Kama nilivyosema awali, tangu nitengane na mke wangu na kujiingiza kwenye tabia ya ulevi, nilikuwa mlevi haswa. Kama utakumbuka vizuri, nilisema nilijiingiza kwenye ulevi ili kuondokana na msongo wa mawazo niliokuwa nao baada ya kumfumania mke wangu. Ukweli ni kwamba pombe ilinipa starehe muda mfupi tu ambapo nilikuwa nimelewa, lakini kishaisha kichwani, mawazo ni kama yalianza upya. Maumivu ya kusalitiwa yajirudia kama mwanzo. Tukio la mke wangu akifanya mapenzi na Ali katika nyumba ya kulala wageni lilikuwa likijirudia akilini mwangu. Hali hii ni kutokana na akili yangu ilikuwa haiwazi mambo mapya. Muda ambao ningetakiwa kufikiria namna ya kukabiliana na msongo, ungekuta ubongo wangu umelewa pombe. Tofauti na siku zingine, siku hii nikiwa na Debora nilikunywa ama tulikunywa, nafsi yangu ikiwa na furaha, furaha ya ushindi, ushindi wa kumbakiza mtoto wangu mikononi mwangu. Baada ya masaa mengi kupita nikiwa nimeelewa chakari, nikamtaka Debora tuondoke. Leo nahitaji kulala na wewe kitanda kimoja, Debora aliongea kwa sauti ya kilevi, na muda huo huo akaingiza mkono katika kifua changu na kunichezea vinyweleo. Ingawa nilikuwa nimelewa, lakini kauli ile iliniingia na mwili wangu ukapatwa na misisimko ya mapenzi kutokana na namna alivyokuwa akinipapasa. Nikasahau kabisa uvumi niliowahi kuusikia kuhusu Debora. Nikasahau kabisa kuhusu uvumi niliowahi kuusikia kuhusu Debora kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hisia za mapenzi zikanivaa. Nikawa tayari kumpa penzi ofisa huyo wa ustawi wa jamii. Tukutane katika sehemu ya 21 kujua ni kitu gani kilitokea.